Issa ana roho mbaya, mdogo wake huyo hapo. Nakwambieni anashinda msikitini anacheza kareti. Anaitwa Mustafa, njoo angalia sura zao. Ndio ujue maisha bwana, lakini mdogo wake hajapewa hata gari la kutembelea. Mnaniambiaga mimi Issa kanipa nini? Baada ya kumsema ndo kampa benzi Cheses. Ongea kweli Mustafa. Mdogo wake Issa jamani, baba mmoja mama mmoja. Huyu hapa. Na hapa yenyewe kaambiwa njoo usiku.
Kwa mimi waga nashinda msikitini.
Huyu hapa unaona. Issa, oya, Issa huyu. Kutoka Issa ndo huyu jamani. Leo kaja kutembea.
Kwa mimi nacheza karate.
Kakako nakusifia mdogo wangu anashinda msikitini anacheza kareti. Yaani anakuona ndo bouncer wake.
Mara useme anashinda kwenye mchanga.
Eba mmemwona anamuona. Bana leo kaja kuchukua hela kwa brother. Bana hongera. Sema unajua unanifurahisha nini Issa? Umshobokei sababu unamjua mali zake za ujanja ujanja. Bana wewe endelea kwenye kazi yako hiyo ya fundi seremala. Yaani huku njoo tu kwa kama umepita njia. Haki ya Mungu. Unaona watoto wote wamemjalia, si roho mbaya. Ndio anaswali, wote wanasubiri nauli.
Haki ya Mungu.
Mwingine kashika mifunguo namna hii kama ya gereza cheki. Ana roho mbaya kaka yako. Yaani wewe endelea vile kwenye fundi seremala unashinda msikitini ndio. Kula ibada.
Kwa hiyo naendelea kucheza karate, niendelee kucheza.
Cheza bora hata ujue kareti kwa sababu mambo ya shari.
Lakini sasa nasemaga mnaga mcheza karate tajiri.
Sasa una utajiri gani? Benzi kukupa kakako. Benzi yenyewe na masimango. Kila saa unaambiwa njoo ofisini.
Crown ulinipa crown moja imechanganyikiwa ifai.
Dada kunipa kakako kuniuzia nikaikataa ile. Kutoka kupee matairi yote yana matege namna hiyo. Sasa upate ajali namna kaga mbali Bunju. Tajiri anakaga nje ya mji. Yaani wewe mpaka uje mjini ushakutana yani wanyama wote kenge, chui, nyoka. Yaani ukifika hapo unahema ukooi. Uamini kama umefika Kinondoni. Issa nipe langu.
Bwana kamera shida.
Nachukua posho.
Nitakupa.